Na sisi kama wabunge kwa pamoja tunaunga mkono juhudi za kuhakikisha kwamba rushwa inatokomezwa katika maeneo yetu yote, kwa sababu pakiwa na rushwa manake hata kama kuna miradi ya maendeleo, kama kuna rushwa hapo katikati, manake wananchi hawezi kupata huduma. Sisi kama wanachama wa APNAC na nyinyi kama taasisi inayosimamia masuala yote ya rushwa, basi tukiwa pamoja tukashirikiana, tunahakikisha masuala haya yanaenda kupungua.
Semina hii imekuja kwa kusema kweli wakati muafaka na itatuwezesha kutuweka katika usahihi jinsi ya kupambana na rushwa kwa pamoja. Nadhani tumesikia maoni ya wajumbe, mmeyachukua sisi nyinyi kama PCCB, na ni hili ni la ushirikiano wa kufanya kazi pamoja na APNAC, litasaidia sana kupata uelewa kwa wanachama na watendaji wenu. Hapa nadhani imetusaidia sana, mmetuelewa nini aliyosemwa wajumbe katika maeneo yetu, na sisi tumesikia maoni kutoka kwenu, lakini pia mtapata mengi sana kutoka kwa wajumbe tukiwa tunaendelea na vikao hivi, kwa sababu wajumbe hawa wabunge ndio wanakaa chini kule kwenye local government, na local government ndio zinakwenda hela nyingi, wamesema hapa wajumbe.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameleta fedha nyingi sana kwenye halmashauri zetu. Sisi tukienda kuwa wa kwanza kukemea vitendo vya rushwa, kuyasemea mambo maovu yasifanyike kwa kushirikiana na TAKUKURU, naamini tutafika mahala hata mwenge ukifika utakuta hakuna kasoro wala dosari yoyote katika miradi yetu. Naamini tutatoka na nguvu zaidi ya kwenda kukisemea chombo chetu cha kuzuia na kupambana na rushwa. Lakini sio tu kukisemea chombo chetu cha kuzuia na kupambana na rushwa, bali kukemea rushwa katika maeneo yetu mbalimbali. Sisi sote waheshimiwa wabunge ni wajumbe wa kamati za finance mule kwenye halmashauri zetu. Hapa mengi yanayosemwa ya rushwa hizi au majengo kutokamilika na kadhalika yanatokea katika halmashauri zetu.
Nitumie fursa hii kuwaomba sana waheshimiwa wabunge, tunajua mnapambana, lakini mtusaidie kuhamasisha wabunge wengine ambao kwa nafasi zao wanakutana na wananchi, wanashiriki vikao vya council, vikao vya madiwani, vikao vya kamati ya fedha, ambako tunaamini kule kuna mianya mingi ya rushwa, tuweze kupata hizo taarifa mapema na kuweza kuzifanyia kazi.
Kazi iendelee.